A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tuko ndani ya mwendelezo tena wa darasa zetu na maudhui zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Thalath umur tazidu rizqi faura biidhnillahi tabaraka wa taala. Mambo matatu ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiyafanya mambo haya riziki zako zitaongezeka kwa haraka sana. Milango ya baraka, milango ya riziki zako yatafunguka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Milango hiyo itafunguka kwa idhini ya Allah Jalla Jalalu kwa haraka sana na huwezi kuamini. Wa hiya tijaratu la tu'rafu al-khasara idha fa'alt. Na mambo haya matatu ni mambo ambayo yanaleta malipo. Malipo hayo yanakuwa hayana hasara ndani yake. Yani bimaana ukifanya haya mambo matatu, kwanza unapata ujira kwa Allah tabaraka wa taala, ujira ambao hauna hasara ndani yake, lakini pia unapata kufunguliwa milango ya riziki na Allah jalla jalalu kwa haraka sana. Jambo la kwanza ni qiraatul Qur'ani, ni kuisoma sana Qur'ani. Ukiwa ni mtu mwenye kuisoma sana Qur'ani, basi wallah Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku riziki pasipo kutegemea kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, iqamatu sala, ni kusimamisha swala tano. Ukiwa ni mtu mwenye kusimamisha swala tano, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku pasipo kutegemea. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waamur ahlaka bisalah na waamur ahlaka bisalah, waamrisha watu wako kuswali, wastabir alaiha, na wewe pia uendelee kuswali. Nahnu la nas'aluka rizqa nahnu narzukuk. Mtume aliambiwa amrisha watu wako kuswali na wewe pia uswali. Sisi hatukuombi wala hatukuulizi masala ya riziki, nahnu narzukuka, sisi ndo tutakuruzuku. Kazi yako wewe ni kuswali, swali na watu wako, umma wako, lakini riziki sisi ndo tunatoa. Kwa kupitia swala Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango ya riziki. Lakini jambo la tatu, as-sadaqa, kutoa sadaka katika vile ambavyo tumeruzukiwa na Allah jalla jalalu. Yaqulu tabarakallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yatluna kitab Allah, wale ambao wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Qur'ani, wa aqamu sala, na wakasimamisha swala, wa anfaqu, na wakatoa, mimma razaqnahum sirran wa alania, katika vile ambavyo tumewaruzuku wakatoa kwa siri na kwa jahara na kwa dhahir. Basi Allah anasema watu hawa yarjuna tijaratan lan tabur, wanatarajia kupata malipo kwa Allah jalla jalalu, malipo ambayo hayana kikomo. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiwa na mambo haya matatu ukiyafanyia kazi vizuri, soma sana Qur'ani, simamisha swala, isikukose swala tano kwa wakati wake, toa sana sadaka, basi wallahi utaona milango yako ya baraka, utaona milango ya riziki inavyofunguka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna haja kwenda kwa waganga. Huu ni zaidi ya uganga. Tumia hii fursa, tumia Qur'an, tumia swala, tumia sadaka kwa ajili ya kukunufaisha wewe kupata ujira, lakini pia na kufunguliwa milango ya riziki na baraka kutoka kwa Allah jalla jalalu. Mpendwa mtazamaji, hii ni mujarabu sana, hii ifanyie kazi, we mwenyewe utaona tu mambo yako yanakwenda vizuri kwa idhini ya Allah jalla jalalu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wallahu alam.